Na tuliwahi kukielezea kisa, kuna bwana mmoja alipata mtihani, akawa ana mke hataki kuswali yule mume, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia na hikma. Unajua saa ingine katika ndoa yatakana saa ingine kutumia hikma iliyokuwa ya juu sana. Ndoa yataka uvumilivu, ndoa yataka ustahimilivu, na ndoa yataka ubunifu, na ndoa yataka uwekevu, uwe hodari kutumia hikma na mbinu tofauti tofauti ili ibakie ile ndoa. Huyu bwana siku hiyo akamwaga mke wake, akamwambia, bwana, mimi nimepata safari ya ghafla, nasafiri naenda mji fulani. Na walikuwa na kawaida, huyu bwana akitoka kwenda kazini, akifika kazini atampigia simu mke wake, nimefika salama. Ikiwa yatoka kazini, haya natoka naja zangu nyumbani. Akitokewa na jambo lolote lazima, yani wana mawasiliano kila baada ya muda. Ule bwana siku hiyo aliposafiri hakumpigia simu, haya nimeshapanda gari au nimeshapanda ndege. Alipofika hakumpigia nimefika, na mke yuampigia simu, yuaziona huyu bwana miss call, hakufunga simu. Kumbe huyu bwana hakusafiri, lakini tu alitoka pale nyumbani akasema leo hata nikalale hoteli. Alikuwa ana jambo hiyo alipanga huyu mume. Mke akapiga masimu, piga masimu hapokei, piga masimu, piga masimu hapokei, piga masimu, piga masimu hapokei. Siku ya pili yule bwana jioni akarudi zake nyumbani, kujifanya kama amerudi kutoka safari. Mke amefurana kama totovu, akaribia kupasuka. Basi mume kama kawaida akiingia akasalimia, salamu alaikum, wayua tena mwanamke akiwa amekasirika, usalamu, hataki story, hataki maelezo, hataki chochote. Amefurana, utafikiri ni kibora, bado katiti tu kupasuka. Haya, mke wangu salama, habari ya kutoka jana, mzima? Hakuna uzima, huzioni miss call zangu? Akamwambia mmeziona zote, zote mmeziona. Na kwa nini kupokea? Ah, basi tu sikupokea. Umeniudhi sana sana, katika siku ulioniudhi hii imeshika bendera. Yaani waona miss call zangu na hujibu hata hubabaiki. Atikisha mimi nakupenda, mimi nakujali, hunipendi chochote. Wallahi umeniudhi, umenifika hapa, sina raha tena na wewe. Akamwambia mke wangu, yani nakuudhi kwa ajili ya hii simu tu. Akamwambia hiyo ni dharau, huko ni kumdharau mtu, hukupigia simu wewe hupokei, hiyo dharau aina gani? Akamwambia mke wangu, wewe wampenda Mola wako? Nampenda. Kuna Muislamu asompenda Mwenyezi Mungu? Akamwambia kwa siku hukupigia simu mara ngapi? Umepokea ipi? Kwa siku simu 5 hukupigia, miadhini 5 huadhiniwa, huna muadhini hata mmoja unaojibu ukaenda ukaswali. Mke wangu wewe waona, umeona vile wewe leo umekasirika kwa ajili ya mimi siku moja tu umenipigia simu sikupokea. Wewe Mola wako siku zote hukupigia simu kwa siku mara 5, hata simu moja basi huipokei. Wewe wamuudhi vipi Mola wako? Wallahi mke wangu, mimi sikusafiri, sikwenda kokote, lakini nimetaka kukuonesha namna gani wewe waniudhi mimi kabla kumuudhi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa adhiniwa na mimi nakwambia ukaswali, hunitopoi, hunitia akilini. Vipi unavyomuudhi Mola wako? Hiyo hisia ulioipata wewe ya mimi kukuudhi kutopokea simu, basi jua ndio unavyomuudhi Mola wako. Je, wafaa wewe kumuudhi Mola wako? Mwanamke akapata pole, mume wangu, na asante, umenipa darasa zuri. Kuanzia siku hiyo mke hakuata tena swala. Ndoa yataka kutumiliana hikma sana sana sana, haswa wakati wa matatizo, na haswa kwa wale watakao kuletewa matatizo, wajaribu kutumia hikma, kujaribu kutaka kutatua lile tatizo kwa kupitia hikma iliyokuwa mzuri sana. Hata nakumbuka